Muda ni utajiri. Muda ni maisha. Muda ni rasilimali kuu kupita zote. Muda ni zawadi tuliyopewa na Mungu. Is the greatest gift that God has given us. Kama muda ni maisha, kinachochezea muda wako kinachezea maisha yako. Kama muda ni maisha, kinachokula muda wako kinakula maisha yako. Muda ndio bidhaa pekee isiyonunulika. You cannot buy time. Muda una sifa hatari zifuatazo. Muda haukopesheki, muda haurudishiki, muda hauhifadhiki, muda hausimami kukusubiri. Mtu mkubwa duniani aliulizwa, ni muujiza gani unautamani kwenye hii dunia katika umri wako? Ni mtu ambaye very aged, ana umri mkubwa sana. Akalia akasema, kama tu Mungu angeweza kunirudishia ujana. Akalia kilio kikuu. Alafu kuna kijana sasa hivi hajielewi, analala, anaamka saa 6, yuko ni rojo. Alafu kuna mzee anasema, laiti ningerudishwa ujana. Muda haurudishiki. Maisha hupimwa kwa muda. Muda ni kipimo cha maisha. Muda ni siri ya watu wakuu. Watu wakuu walitambua thamani ya muda. Muda ni zawadi ya usawa kwa wote, matajiri na maskini. Hakuna aliyependelewa kwenye swala la muda. Wote tuna saa 24. Wote tuna muda sawa. Tutakachodaiwa ni muda tuliotumia duniani. Tutatoa hesabu ya time. Tofauti ya masikini na matajiri iko kwenye muda. Matajiri utajiri wao ni utunzaji wa muda, sio hela. Chochote kilitengenezwa kwa muda. Kila kitu ni time. Hakuna kitu cha thamani kama time, kwa sababu vyote vinatokana na time. Adui akitaka kukufukarisha atakuvamia kwenye muda. Richest people wanatambua muda kama law ya success. Ukiwaharibia muda huwezi ukawaona. Utunzaji wa muda ni sheria ya mafanikio ya kifedha. Muda uliowekeza ni muda uliokuongezea thamani. Muda unaopita bila kujiongezea thamani umepoteza. Tumia muda kuongeza value. Ni mfugaji, ongeza value. Ni mkulima, ongeza value. Ni wa madini, tumia muda kuongeza thamani. Siku isipite hujajiongezea thamani. Ni dada, hata kama ndoto yako, unajua kuna wadada ni kama duniani wamekuja kuolewa basi. Haya, hata kama umechagua kwamba ulikuja kuolewa, basi ongeza thamani kwamba mke bora anatakiwa weje. Tumia kila muda kujua mke mwema weje. Huduma yako namba 1 ni mume. Sio tena unaenda kuolewa mume ndiye anasema hivi, ukiwa unapika usizungushe mwiko hivi, unafanya hivi. Alafu nguo zangu sipasi. Yani mume, muda unautumia vizuri pale unapotumia kujiongezea thamani.
Huyu ni mpakwa mafuta wa Mungu Mwalimu Onesmo aliyepewa neema ya kipekee ya kufundisha neno la Mungu kipekee na kiufunuo mno, na hakika mafundisho yake yamekuwa yakigeuza maisha ya watu kila itwapo leo. Hakuna aliyemsikiliza asikutane na wema wa Mungu. Ni mwalimu wa neno la Mungu aliyejaliwa neema kubwa sana ya kinabii na macho ya kiroho. Nenda sasa pale YouTube na kisha search Mbingu Duniani TV na subscribe, na hakika utaiona mbingu hapa hapa duniani. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike kazi hii ya Mungu. Remember to share to have your shares.
98.1 Mbingu Duniani FM, madhabahu ya neno na maombi.